نستغفره ونستهديه ونؤمن به ونتوكل عليه ونثني عليه الخير كله، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، إنه من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، لا إله إلا الله أفني بها عمري، لا إله إلا الله يغفر بها ذنبي، لا إله إلا الله أخلو بها وحدي، لا إله إلا الله أدخل بها كبري، لا إله إلا الله ألقى بها ربي. وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله، نبيا أعطاه الله شجاعة موسى وشفقة هارون وعظمة سليمان وإقدام داود وبواسطة يحيى ورحمة عيسى وصبر أيوب. بلغ العلا بكماله، كشف الدجى بجماله، وعظمت جميع خصاله، صلوا عليه وآله. أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد في الأولين، وصل وسلم على سيدنا محمد في الآخرين، وصل وسلم على سيدنا محمد في النبيين، وصل وسلم على سيدنا محمد في المرسلين، وعلى آله وصحابته ذوي الشرف العظيم. أما بعد، فيا أيها الناس، أوصيكم ونفسي بتقوى الله، واتبعوا سنة نبيكم، واعلموا أن الفوز للمتقين، ومن لم يلبس ثيابا من التقى تجرد عريانا وإن كان كاسيا. Enyi ndugu Waislamu, ninakuhusieni pamoja na kuhusia nafsi yangu kumwogopa Allahu Jalla Jalal na kufuata mwendo na kutekeleza sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Maashira saada, ismahuni al-yawm sawfa nantaqil min jum'atikum ila sayyidina Muhammad al-Fadil. Leo kidogo mtanisamehe kwa sababu safari yetu itaelekea kumzungumza Bwana Mtume Muhammad, na nina uhakika msamaha wenu utapatikana kwa kuwa Mtume alituita sisi kuwa ni vipenzi vyake. Kwani zama hizo alionekana na sahaba zake akiwa na huzuni, wakamuuliza, ya Rasulullah, limadha naraka hazina, kwa nini Mtume tunakuona una huzuni? Akaeleza, ishtaqa qalbi ila ahbabi, kwa kuwa moyo wangu unawaza vipenzi vyangu, ndo maana nina huzuni. Wakastuka na kushangaa sahaba, siku zote tupo na Bwana Mtume, kumbe sisi sio vipenzi vyake, kumbe kuna vipenzi anaowawaza. Wakauliza, ya Rasulullah, awalasna ahbabaka, ewe Mtume wa Allah, sisi sio vipenzi vyako? Akawaambia, antum ashabi, nyie ni wenzangu, nyie ni sahaba zangu, nyie ni jamaa zangu. Wa ahbabi, lakini vipenzi vyangu mimi, man yatuna min ba'di, ni wale watakaokuja baada ya mimi kuondoka ulimwenguni. Wa amana bi wa lam yarawni, kisha wakaniamini hata hawajaniona, lakini nyinyi mshaniona tayari. Lakini hao alladhina yu'minuna bilghaibi wa yuqimuna as-sala, wanafuata khabar, wanafuata mambo ya ghaibu kuyaamini na kusimamisha sala, kama hivi sasa tulivyokuja kuswali salatul jumaa. Sasa Mtume anasema haulai, watu design hii, wa mahma kana, na vyovyote itakapokuwa na popote watakapopatikana, ulaika ahbabu Muhammad ibn Abdillah, hao ndo vipenzi Vya Mtume Muhammad, na bila shaka ni kinasie. Na hata haijakoma hapo, ipo hadithi ya Shawai kuipokea Imamu Ahmad, anasema keshawahi kusema Bwana Mtume, tuba liman raani wa amana bi. Tuba ni ngazi ya juu sana peponi, au mufassiruna wengine wanasema huwa shajaratun, imma hiya shajaratun fil janna, shajaratun min ashjaril janna. Tuba ni miongoni mwa miti mizuri peponi. Atapewa nani mti huo mzuri au daraja hiyo? Liman raani wa amana bi, kila aloniona kisha akaniamini atapewa japo mara moja. Aba Bakr ni Siddiq kalghaithi hinama wakaa yanfaa. Abu Bakar ni kama mvua kwa imani yake na utukufu wake na cheo chake na nasabu yake. So Aba Bakar ni Siddiq, baba yake anaitwa Uthman, ni sahaba wa Mtume Muhammad. Mama yake anaitwa Ummul Khair, ni sahabia wa Mtume Muhammad. Ye mwenyewe anaitwa Abdullah ibn Abi Quhafa au Al-Atiq au Aba Bakrin, na yeye ni kipenzi na ni sahaba wa Mtume Muhammad. Mtoto wake Muhammad ni sahaba wa Mtume. Mtoto wake Aisha ni sahaba wa Mtume, na mpaka wajukuu wa Sayyidina Abu Bakar ni masahaba wa Bwana Mtume Abdullah bin Zubair ibn al-Awwam. Utapata wapi mtu kama huyu? Na daraja yake yote na imani yake, ile mti atapewa mara moja. Kila aliyoniona atapewa mara moja. Kisha Mtume akahesabu, thumma tuba, thumma tuba, thumma tuba. Imamu Ahmad anasema mpaka ikafika mara saba. Atapewa nani mara zote? Liman amana bi wa lam yarani, kila ambaye ameniamini ile hali hajaniona. Tizama mapenzi ya Mtume, ndugu zangu wa Kiislamu. Na ndio maana leo nikaona hapana, lazima tumzungumzie Mtume. Mwaka wa 10 tokea kupata utume uliitwa Amal Huzni, mwaka wa kusikitika Bwana Mtume Muhammad, kwa sababu anisa wake, jalisa wake, sharikatul haya wake Khadija binti Khuwailidin aliaga ulimwengu. Ni mkewe wa mwanzo wa Bwana Mtume Muhammad. Alifariki Khadija. Alisikitika sana Bwana Mtume Muhammad. Na kabla ya kukaa muda mrefu sana, papo hapo ndani ya mwezi mmoja, miezi miwili, wengine wanasema siku tatu tu, akafa ammi yake Abu Talib, ambaye huyu alikuwa ni msaada mkubwa kwake kumzuia maudhi ya Makuraish na kumsapota katika kazi yake ya da'wa, japokuwa yeye alikuwa si Muislamu, lakini alikuwa ni msaada mkubwa kwake. Ikabidi Mtume atoke aende Taif kutafuta sapota. So Taif kuna watu wazima, pengine watampokea Bwana Mtume na kumpa sapoti, lakini ikawa kinyume. Wakamzihaki, wakampuuza, wakakataa ujumbe wake. Lakini si kukataa, bali hawakumwachia atoke salama. Ardhi ya Taif, ulama wanasema mawe yake si ya kutafuta, ni ya kuokota tu. Basi vijana wakaambiwa watafute mawe yale wampofue nayo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akapigwa mawe mengi sana. Zaid bin Haritha akiwa anayazuia kwa kifua chake, na Mtume akimwambia hata usihangaike kuzuia mawe, we zuia damu yangu isije ikagusa katika ardhi, kwa sababu ikigusa katika ardhi Allah hatokuwa radhi. Usione ajabu Allah akaangamiza ulimwengu mzima kwa daraja ya Bwana Mtume Muhammad. Baada ya kukaa mbali na vurugu ya kupigwa Bwana Mtume na viatu vimegandamana damu, akiwa amekaa mnyonge pembeni, akaja bwana mmoja anaitwa Addas. Huyu ni Mnasara, asili yake ni Nina wa Iraq, alikuwa mfanyakazi wa serikali. Alipofika pale akamletea Bwana Mtume inab, zabibu, akaambia kula. Wakati Bwana Mtume anakula matunda yale ya zabibu, akasema bismillah wa ala barakatillah. Baada ya kutaja jina la Allah ili ale, Addasi akashangazwa sana na maneno yale, akamwambia hadhihi kalimatun la yaquluha ahla baladin, sijamsikia hata mtu mmoja tokea naingia hapa Taif, yadhkuru basmala, akitaja bismillah. Mtume akanyanyua macho na maumivu yaliokuwa nayo akamuuliza, famin aina anta, kwani wewe umetokea wapi? Akasema ana min Ninawa, mimi nimetokea huko Ninawa. Ninawa ni Iraq. Bwana Mtume akamwambia naam, karyatun rajulun salihun, umetokea mji wa mja mwema kabisa. Fahuwa Yunus ibn Matta, na huyu ni Mtume Yunus mwana wa Matta. Addasi akazidi kushangaa, akamuuliza Mtume, ataarifa Yunus ibn Matta, na wewe unamjua Yunus mwana wa Matta? Mtume ambia ajal, namtambua vizuri. Huwa akhi, Yunus ni kaka yangu, Yunus ni ndugu yangu ile kiutume. Fahuwa nabiyun wa ana nabiy, sasa yeye ni mtume na mimi pia ni mtume, wananipiga bure na wanashindwa kuniamini. Addas akakamata mikono na miguu ya Bwana Mtume akaibusu akalia, kisa Mtume anamjua ndugu wa kwao Yunus mwana wa Matta, na akasilimu mbele ya Bwana Mtume Muhammad Addas radhiallahu ta'ala anhu. Mwenyezi Mungu akamliwaza Bwana Mtume mwaka ule kwa kumpeleka safari ya Isra wal Mi'raj. Alimpa mwaliko kwenda kumliwazisha Mtume kwa mtihani alioupata. Mwaliko huu, addai huwa Allah walladhi yataqaddamu da'wa sayyidina Jibril dhi quwwatin 'inda dhil arshi makin wal mad'u sayyidina Muhammadin ashraf khalqillah ala al-atlaq wal akhlaq. Alotoa ile kadi ya mwaliko ni mwenyewe Allah, mjenzi wa mbingu saba na ardhi, bighairi amadin tarawnaha. Aloleta ile kadi si mtu wa kawaida, ni Jibril, rais wa malaika wote, na aloalikwa ni Mtume Muhammad. Na chombo alichokipanda si boti wala sio bodaboda wala si ndege, amepanda buraqun mushtaqun ala albarq yadha hafirahu inda muntaha tarfi. Mnyama anaitwa buraq, yani buraq ni kilma kinachokamatana na barq, umeme, kaharaba. Anaenda spidi kuliko umeme. Pale jicho lake linapotua na yeye atatua pale pale. Akaenda muda mchache akarudi. Alivyorudi akawasimulia watu habari hii. Mwaka wa 11 Bwana Mtume Muhammad, au mwaka wa 13, hali pale Maka ikawa bado si mzuri, wakataka kumuua Bwana Mtume Muhammad. Makuraishi wamekaa katika barnamanu Quraishin, darun nadwa bijalisati amama Aba Jahlin, wamekaa kwenye bunge wanaulizana, sasa huyu Muhammad tumfanye nini Muhammad? Mmoja akasema mimi ninayo rai, tumfungieni kwenye chumba mpaka afe. Mwingine sema tumfukuzeni. Wakasema atarudi, hapa ni Maka, hapa ni kwao. Abu Jahali akasema tumuweni Muhammad, walakin faidha taqulu li Muhammadin taquluna sirran, mkizungumza kuhusu kumuua kwake Muhammad msiongee kwa nguvu, kidogo kidogo, polepole, kwa sababu mkiongea kwa sauti Mola wake Muhammad atasikia, na akisikia atamtonya Muhammad, kisha tutamkosa Mtume Muhammad. Wasirru qawlakum wajharu bihi innahu alimun bidhati sudur. Ikabidi Bwana Mtume akanusuriwa na Mola wake, akatoka na Sayyidina Abu Bakar wakaelekea Madinati Munawwara. Lau sa'alna minna ahadan su'alan fa aina tujadu saada. Na hii sasa ndo mada yangu, na hapa ndo nilipokuwa nikija hapa. Kama tutamuuliza mmoja yeyote miongoni mwetu sisi wote sisi hapa msikitini, ile furaha ile inapatikana wapi? Na kila mmoja, huu si msikiti wake wa makazi, amekuja kazini, sasa anatafuta hela, akipata ile hela anadhani na furaha itapatikana. Fa aina tujadu saada?
Sasa mimi nasema furaha haipatikani kwa pesa, wala wake wazuri, wala kujenga nyumba ukazaa na watoto mkaishi, lakini furaha haipatikani popote. Walastu ara saada jamaa malin walakina taqiya huwa said. Si furaha kupata hivi vitu, bali furaha ni kumpenda Mungu pamoja na Mtume Muhammad. Waislamu, ukimpenda Mtume utaiona furaha inabubujika katika maisha yako. Twendeni tuingie na Mtume pale Madina. Wakati Mtume anaingia Madina siku hiyo, Mtume ni mgeni Madina. Waislamu wanaulizana, sasa Mtume atakuwa mgeni wa nani akiingia hapa Madina? Kila mmoja akaanza kuintroduce ile nyumba yake. Ya Rasulallah, lau nazalta fi baiti, inna fi baiti kadha, fi baiti saramik, fi baiti kaharaba, fi baiti buluq. Ewe Mtume wa Allah, ya raiti ungeshuka kwangu Mtume, basi wafalme wote dunia mzima huwa wakija wanafikia kwangu ya Rasulallah, na kuomba uje kwangu ya Rasulallah. Wakawa wanavuta ile kamba ya ngamia ya Bwana Mtume. Bwana Mtume akasema, da'u nakata fa innaha ma'mura, msimvutevute huyu ngamia, haendi mwenyewe, huyu kaamrishwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na pale atakaposimama ngamia pale, basi na mwenye ngamia ndo atasimamia pale pale. Watu wakaanza kumsindikiza ngamia, wenye mashairi wanatoa, wenye kuimba wanaimba ule ujaji wa Mtume. Na kuna siri kubwa Allah kumtafutia Mtume nyumba katika nchi ya Madina. Na kama furaha ni nyumba mzuri, basi Mtume angechaguliwa jumba la fahari katika nchi ya Madina. Habru min Bani Israil, Abdullah bin Salam akamwambia mwanae, twende Madina leo kuna historia. Tumesikia kuna mtume katoka Maka kaja Madina, na mimi nina masali ya Taurati, alikuwa mwanazuoni wa Kiyahudi, nataka nikamuulize masali hayo. Akiwa ni mtume wa kweli atanijibu, lakini akiwa ni mutakawila anadaidai tu, hajibu sala hata moja. Faqad utitu jadala, mimi nina mdahalo, nikimchanganya hawezi kujibu. Akakuta watu wamemkusanyikia Bwana Mtume Muhammad, akawagawa watu wakapasua, mpaka akaenda kukutana wajhan biwajhi, face to face, uso kwa uso, uso wake na Bwana Mtume Abdullah bin Salam. Alivyouona ule uso wa Mtume, ile nuru yake, masali yake yote akapata kiwewe, akampotea yote masali yake. Anamkamata mwanae mkono, ambia fataalau bina, njoo tuondoke zetu, njoo tuondoke zetu. Mtoto asema ya abataya walimadha lam tasal, mbona hujauliza? Umesema unakuja kumuuliza vipi? Asema inna hadha laisa biwajhi lkadhab, huu si uso wa mtu muongo, huyu si mtu wa kawaida, huyu ni mkweli na huyu ni mtume wa Allah. Na aliposhuka katika nyumba ya Abu Ayyub al-Ansari, ndo aliposhuka ile furaha aloihisi, kayahmilu baina jambaihi kunuza au zimamu dunia kullaha, alihisi ulimwengu mzima kapewa yeye Abu Ayyub al-Ansar. Wanasema ulama alikuwa akitembea yakadu yatilu farhan, anakaribia kupeperuka, sema hana mabawa kwa ile furaha ya kumpata mtume nyumbani kwake. Alikuwa akionekana uso wake kalqita alkamar, mkunjufu kama kipande cha mwezi, mpaka siku anakufa. Maiti yake imekuwa mumbasitul wajhi mubtasimun, yenye ukunjufu wa uso, yenye kutabasamu. Nini? Kwa sababu mtume alikuwa mgeni wake nyumbani kwake. Hata siku ya mwanzo kufika nyumbani, ambia mke wake Umma Ayub al-Ansari, hati taam, haraka lete chakula. Kikaandaliwa chakula akapewa mtume. Baada ya kula kile chakula, mtume akabakisha. Kilivyorudishwa nyuma, Ayub al-Ansar na mke wake wakawa wanagombania kule alikotia vidole Bwana Mtume Muhammad, yatabarakuna bihadha at-ta'am. Sasa ulama wanatuambia mtume alipoingia Madina hakuingia asubuhi wala jioni, aliingia saatu dhuha, aliingia mchana Bwana Mtume. Na mchana kama saa hizi huwezi ukalitizama jua, unaumia. Lakini watu wa Madina alivyoingia mtume hawajauona mwanga wa jua. Mwanga wa jua ulipotea, ukabakia mwanga wa mtume, mpaka wakasema Talaa albadru alaina min thaniyati alwadaa, umechomoza mwezi juu yetu. Mwezi mchana huu hakuona nuru ya jua, waliona nuru ya Bwana Mtume Muhammad. Tena hina wasafa Allahu alqamar, kipindi Mungu anausifu mwezi alisema wa qamaran munira. Wa hina wasafa Allahu shamsa, kipindi Mungu analisifu jua akasema waja'alna sirajan wahaja. Wa hina wasafa habibihi Muhammadin alayhi salatu wassalam fajamaa baina wasifaini liyaktamil jamali ala aljalal, akachukua sifa zote mbili, sifa ya mwezi na sifa ya jua, zote akazikusanya kwa Mtume, akasema wadaiyan ila Allahi biidhnihi wasirajan munira. Ash-shamsu yankhasif walqamaru yankasif walakinna nura Muhammadin la yankhasif wala yankasif. Mwezi unakamatwa tunasali, jua linakamatwa tunasali salatu kusufi, lakini nuru ya Mtume Muhammad haikamatwi abadan. Ndugu zangu wa Kiislamu, Bwana Mtume Muhammad Allah amemkadiria, amempa istitaa Bwana Mtume. Bwana Mtume anadhuru na ananufaisha. Bwana Mtume ananeemesha akiwa hai na ananeemesha hata akiwa amekufa. Bwana Mtume Muhammad, huwezi kufanikiwa lolote katika dua zako kama hujamtanguliza Mtume. Huwezi ukapata riziki, uwe jini uwe binadamu, kama hukumtanguliza Mtume pale mbele. Ukisema alladhina an'amta alaihim, alowaneemesha, Allahu mun'imun, Mungu ndio mwenye kuneemesha. Pia amejalia kwake yeye ni masdar, na akamjalia Mtume sifa hii kwake yeye ni madhhar. Hata Mtume ananeemesha. Katika suratu Ahzabi Allah asema wa idh taqulu lilladhi an'ama Allahu alayhi wa an'amta alayhi amsika alayka zawjaka wattaqillah. Ulivyomwambia Zaid bin Haritha ambaye Mungu alimneemesha, wa an'amta alayhi, na we Muhammadi ukamneemesha. Ndugu zangu wa Kiislamu, ukimshika Bwana Mtume lazima ufanikiwe. Sala tutakaoiswali leo hapa haiwezi kufanya kazi kama ndani ya ile sala hatukumswalia Bwana Mtume Muhammad. Ndio maana Allah mwenyewe humsalia, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabii, filun yufidu istimrar. Mpaka kiama wanamsalia na waumini wamsalie, wamtangulize Mtume, kwani Allah anasema yaqulu Allahu fi haqqihi ya habibi ya Muhammadin law anna awwalahum wa akhirahum wa insahum wa jinnahum salaqu kulla tariqin wastaftaha alayya kulla babin ma fatahtu lahum hatta ya'tu khalfaka ya Muhammad. Wa mwanzo wao, wa mwisho wao, jini wao, mwanadamu wao, wangetembea kila njia kutafuta kheri na riziki, wakafungua kwangu mimi kila mlango kuomba madua mazuri mazuri, siwakubali dua zao mpaka waje kwanza nyuma yako Bwana Mtume Muhammad. Hatukuitambua nuru ya Mtume, na kama tutaitambua nuru ya Mtume kuanzia leo, umasikini hakuna tena. Ndugu zangu wa Kiislamu, Ubay bin Ka'b aliambiwa na Mtume, kama maisha yako utakuwa unanisalia kama Mungu na malaika wanavyonisalia na wewe ukanisalia, basi jambo hili itakuwa ni sababu Mungu kukutosha matatizo yako yote ya siku nzima. Matatizo yako ukitaka yaondokane, mswalie Mtume kwa wingi. Siku moja Ubay bin Ka'b wakati yuko porini, Mtume alimfundisha adhkari ambayo ndani yake ina sala ya Mtume. Akakutana na simba siku hiyo. Simba Kiarabu ana majina 70. Akaja ana njaa, anakuja mbio kwa Abdullah bin Ubay, kwa Ka'b bin Ubay, kwa Ubay bin Ka'b. Alipokuja mbio yule simba, Ubay alichokifanya alijiintroduce, akamwambia yule simba, ana min ashabi Muhammadin, mimi ni katika watu wa Muhammad. Akamswalia Mtume na kufanya dua ile. Yule simba akainamisha kichwa kwenye miguu yake, akamsindikiza Ubay mpaka akaenda kukutana na jamaa zake sahaba. Na hizi ni habari za kweli katika Kanzul Ummar, katika hikayati sahaba zote zinasema hivyo.
Na mwanachuoni mmoja miaka 15 si mingi, kutoka Masri akasema, kwani sisi ile dua alomfundisha Mtume yule sahaba wake, kwani na sisi tukiiomba hatuwezi kumchezea simba? Basi mwanachuoni huyu siku hizo akaingia katika pori akaanza kumtafuta simba. Kwa bahati mbaya simba akaanza kumuona yeye yule mwanachuoni kabla yeye kumuona simba. Tahamaka, simba yupo mgongoni mwake. Yeye nia yake amuone kwa mbali, ajaribu kusoma bismillah, ikiona haieleweki akimbie mapema. Sasa simba kaja mbio mapema. Miaka 15 ni juzi, si mingi. Ikabidi aanze kuisoma ile dua, lakini kila akiisoma kwa muhuma na pressure anasahau, anakosea, kila akijaribu anakwama. Mwisho kabisa akamwambia yule simba, hivi wewe unakumbuka ile dua ya yule swahaba, unakumbuka au kumbuki wewe simba? Yule simba sasa, kumbe kuna ile dua, bahati yako. Akaondoka zake akamwacha. Hii ni salatu ala nabii. Haya, binti wa miaka 7. Kuna mwanachuoni anaitwa Sheikh Jazuli. Sheikh Jazuli ametunga kitabu kikubwa cha adhkar kinaitwa Dalailul Khairat. Ndani yake kuna sala nyingi sana za Mtume. Nikimaliza hutuba yangu, sababu ya kukitunga hiki kitabu, huyu mwanazuoni alitoka safari. Baada ya kutoka safari Waislamu, akakuta pahala kuna kisima kina maji, afu muda wa sala umeingia na hana mchanga mzuri wa kutayammam, na yale maji yako mbali, hawezi kuyachukua ili akapata kutawadha. Basi akakosa amani yule mwanachuoni. Akapita yule binti akamwambia, ayuha sheikh, ma sha'anuka wa ma asabaka araka ma'amuman wa ma ra'aitu hadhihi alhalatu minka qattun, kipi kumekusibu, mbona huna utulivu? Yule mwanazuoni akasema, binti, maji yako mbali, siwezi kuyachukua, nitawadhe, na muda sala umeingia, ufikiri nitafanyaje? Ndio maana sina amani. Yule binti akamwambia Sheikh Jazuli, ittaqillaha Sheikh Jazuli, inatakiwa umuogope Mungu sana, maneno unayoyasema si ya sawa abadan. Wali kama wewe, shekhe kama wewe, dunia nzima kila pahala watu wanakuja, angalau wawekee mkono wako kichwani mwako, angalau zile baraka zako na dua wanahitaji. Eti we mwenyewe unashindwa kuyaita maji chini ukatawadha? Basi wacha mimi nikuitie maji. Sheikh Jazuli anaona aibu. Yule binti akasogea akatema mate. Alivyotema mate, fafadhat mauhu hatta mtalaat, maji yakafurika pote pale pakaroa Waislamu. Baada ya kuroa, binti anaambia Sheikh Jazuli, njoo utawadhe, wewe si ulikuwa huna maji, njoo utawadhe. Sheikh Jazuli hakutawaza, anamuuliza bimanilti hadhihi almartaba, bimanilti hadhihi almartaba ya binta, hii daraja umepata wapi we mtoto? Akasema hii daraja wallahi laqad niltu bikathrati salati ala Muhammadin, nimeipata kwa wingi wa kumswalia Mtume Muhammad. Shika hiyo sasa Muislamu, kuanzia leo wanazuoni wanasema umaskini unafukuzika, umaskini unaondokeka, shida zinakwisha, endapo mtu atakuwa tayari kwa siku kumswalia Mtume mara 1440, hiyo ya kwanza, mara 1440 au akazidisha 1575. Wallahi wabillahi watallahi anshudukum billah, nipo katika mimbari ya Bwana Mtume Muhammad, nimekula viapo hivi, yoyote atakayefanya hivi, haja yake yoyote aliyoitaja haitopita masaa 12, Mungu atampa lolote lile. Tena ukishafanya hivyo, fakaminun an yustajaba lah, thibitisha utaitikiwa. Adamu alivyofanya makosa, suluhu yake alimtaja Mtume Muhammad. Adamu wakati ametaka kumuoa mkewe Hawa, aliambiwa atoe mahari. Mahari yake ilikuwa ni kumswalia Mtume Muhammad. Waqala azza min qailin alim فإذا قرأت القرآن فاستعذ بالله من الشيطان الرجيم. وإذ تقول للذي أنعم الله عليه وأنعمت عليه أمسك عليك زوجك واتق الله. بارك الله لي ولكم بالقرآن العظيم ونفعني وإياكم بالآيات والذكر الحكيم. أقول قولي هذا واستغفر الله لي ولكم فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم وهو البر الكريم. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، إرغاما لمن جهد به وكفر. وأشهد أن سيدنا ونبينا مولانا محمد وعلى آله المصابيح الغرر. عباد الله، اتقوا الله من سماء اللغو وفضول الخبر، وانتهوا عما نهاكم عنه وزجر، واعلموا أن الله أمركم بأمر بدأ فيه ونفسه وثنى بملائكته المسبحة وقدسه، وثلث بكم أيها المؤمنون من برية جنه وإنسه، فقال تعالى مخبرا وآمرا: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ونبينا مولانا محمد إمام الحرمين وصاحب الهجرتين وعلى آل محمد. فيا أيها المشتاقون إلى رؤيا جماله صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ونبينا مولانا محمد نور القلب وقرة العين وعلى آل محمد. فيا أيها الراجون منه شفاعة صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على نبي الرحمة وشافي الأمة عدد ما أحاط به علمك وأحصاه كتابك وضمه، وعلى آله ومن نصره في كل مهمة، خصوصا منهم ذي الأصل الأريك أمير المؤمنين سيدنا أبي بكر الصديق، وعلى الزاهد الأواب الناطق بالصواب أمير المؤمنين سيدنا أبي حفص عمر بن الخطاب، وعلى جامع القرآن أستحيت منهم الملائكة الرحمة مهي الليالي بتلاوة الكتاب أمير المؤمنين سيدنا عثمان بن عفان، وعلى أسد الله غالب إمام المشارق والمغارب أمير المؤمنين سيدنا علي بن أبي طالب، وعلى ولديه السيدين أبي محمد الحسن وأبي عبد الله الحسين، وعلى أمهما الزهراء البتول، وعلى عميه المعظمين عند الله والناس المطهرين من الدنس والأرجاس أبي عمارة الهمزة وأبي الفضل العباس، وعلى بقية العشرة المبشرة الذين بايعوه تحت الشجرة طلحة الفياز والحواري الزبير وسعد الهدى وسعيد الخير وعبد الرحمن الزكي شاكر وأبي عبيدة الزاهد الزاهر، رضوان الله تعالى عليهم أجمعين إلى يوم الدين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، وانصر جيوش المسلمين، ونكس أعداءك أعداء الدين، واختم لنا بخير منك يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار برحمتك يا أرحم الراحمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم الجليل يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم واسألوه من فضله يعطكم، ولذكر الله أعز وجل وأكبر. وأقم الصلاة.